يا عذرا يا عذرا.
Hilo sio bomu na wala haihusiani na aina yoyote ya uvamizi wa kijeshi, bali huo ni mlipuko uliosababishwa na kemikali ya ammonia nitrate. Wafanyakazi wa uokoaji nchini Lebanon wanasaka zaidi ya watu 500 waliotoweka kufuatia mlipuko mkubwa uliokumba eneo la bandari ya mji mkuu wa Beirut siku ya Jumanne. Mlipuko huo umeua watu takriban 180 kufikia sasa na kuwajeruhi wengine zaidi ya 5,000. Mji wote uliumbishwa na mlipuko huo ulioanza kwa moto katika bandari kulikosababisha kutokea kwa wingu la uyoga. Rais Michel Aoun alisema kwamba tani 2750 za ammonium nitrate zilikuwa zimewekwa vibaya katika ghala moja kwa miaka 6. Aliitisha kikao cha dharura siku ya Jumatano na kutangaza hali ya dharura ya wiki 2. Rais Aoun pia alitangaza kwamba serikali itatoa dola milioni 66 za hazina ya dharura. Mlipuko huo unajiri wakati mgumu kwa upande wa taifa hilo, huku likikabiliwa na mgogoro wa kiuchumi unaosababishwa na mgawanyiko wa jadi pamoja na mgogoro mwingine wa virusi vya korona. Pia hali ya wasiwasi ilikuwa juu kabla ya uamuzi wa siku ya Ijumaa kuhusu kesi ya mauaji aliyekuwa waziri mkuu Rafik Hariri iliyotokea mwaka 2005. Mlipuko huo uliotokea muda mfupi baada ya mwenendo wa saa 12 siku ya Jumanne wiki iliyopita. Waandishi wa habari waliokuwapo katika eneo la tukio waliripoti miili ya watu waliokuwa wameuawa na uharibifu mkubwa unaoweza kuifunga bandari hiyo Beirut kwa muda usiojulikana. Vyombo vya habari vilionyesha watu wakiwa wamenasa chini ya vifusi. Shahidi mmoja alielezea mlipuko huo kuwa mkubwa, hali inayoweza kusababisha watu kuwa viziwi, huku kanda video ikionyesha magari yaliyoathirika pakubwa, mbali na majumba yaliyoharibika vibaya. Hospitali zilizidiwa kushindwa kuhimili idadi ya watu walioongezeka kila uchao. Mlipuko huo ulisikika umbali wa kilomita 240 katika kisiwa cha Cyprus kinachopatikana mashariki mwa bahari ya Mediterania, huku watu katika eneo hilo wakisema walidhania lilikuwa tetemeko la ardhi. Ammonium nitrate ina matumizi tofauti, lakini matumizi yake mawili maarufu zaidi ni kilimo na kama mbolea na kutengeneza vilipuzi. Inalipuka kwa haraka inapokutana na moto na inapolipuka hutoa gesi yenye sumu, ikiwamo ile nitrogen oxide na gesi ya amonia. Na kwa sababu ni rahisi kulipuka, kuna masharti makali kuhusu jinsi ambavyo inafaa kuhifadhiwa ili kusalia salama, ikiwemo sharti kwamba eneo la kuhifadhi linafaa kuzuiwa kuvutia moto. Lebanon inakabiliwa na mgogoro wa kisiasa huku kukiwa na maandamano dhidi ya serikali kwa kushindwa kukabiliana na tatizo la kushuka kwa uchumi tangu mgogoro wa kiuchumi uliozuka mwaka 1975 hadi mwaka 1990. Wengi wanalaumu maafisa wakuu serikalini ambao watawala siasa kwa miaka kadhaa na kujilimbikizia mali huku wakishindwa kufanya mabadiliko muhimu ya kutatua tatizo katika taifa hilo. Raia wanakabiliwa na tatizo la kukatwa kwa umeme kila uchao, ukosefu wa maji safi ya kunywa na huduma za afya. Kumekuwa na hofu katika mpaka na Israeli ambayo ilisema wiki iliyopita kwamba ilizuia jaribio la Hezbollah kuingia katika himaya ya Israel. Lakini afisa mmoja mkuu wa Israeli amewaambia waandishi wa habari kwamba Israeli haina uhusiano wowote na mlipuko uliotokea Beirut wiki iliyopita. Mlipuko huo ulitokea karibu na eneo ambalo mlipuko mkubwa wa gari ulimuua waziri wa zamani wa nchi hiyo Bwana Hariri. Makala hii imeandaliwa kwako nami Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.